16% weren't sure and 6% didn't answer the question.
Utafiti wa hivi punde wa shirika la utafiti la TIFA umeweka bayana mtazamo wa Wakenya kuhusu bajeti ya kwanza ya serikali ya Kenya Kwanza, hususan kuhusu matozo na ushuru kama ilivyosomwa.
To the National Assembly to effect budget allocation.
Katika utafiti huo, asilimia 78 wanahisi hakuna la mno kwenye bajeti ya kwanza ya Rais William Ruto. Hatua ya kuongeza ushuru unaotozwa bidhaa za mafuta ya petroli na chakula ni miongoni mwa sababu kubwa ya bajeti ya Kenya Kwanza kutopendelewa na Wakenya wengi, pamoja na matozo ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
And I'm guessing, and this is just a guess, if we did this survey today, that would probably be up to 50% because people are beginning to see the impact already.
Aidha, baadhi ya Wakenya wanahisi jeki katika sekta ya elimu, swala la ujenzi wa nyumba za bei nafuu na kupunguza bei bidhaa za ukulima ni mema yaliyomo kwenye bajeti hiyo.
Best provision of the few things that were mentioned, educational support, the housing program.
Unga wa mahindi ulitajwa sana katika bidhaa zilizoongezeka bei tangu uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka jana kwa asilimia 61, huku sukari ikitajwa kwa asilimia 51. Bidhaa zingine zilizotajwa ni pamoja na mafuta ya kupika na bidhaa za mafuta ya petroli kwa asilimia 25 na 34 mtawalia.
A few people mentioned cooking oil. Maybe there was a subsidy at some point. I can't remember. 5% said unga.
Kwa mujibu wa utafiti huo uliofanyika kati ya tarehe 24 na tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu, asilimia 69 ya Wakenya wanapinga mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, huku asilimia 24 pekee wakiunga mkono. Kadhalika, asilimia 55 wanaamini hakuna Mkenya atakayepokea nyumba hizo zitakapojengwa, huku asilimia 11 pekee wakiamini watapokea nyumba hizo.
Why is it that only a slight majority, 59% of people earning over 50,000 expect to pay? Many of the people in our sample, as you saw earlier, who are earning that much are self-employed.
Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.